La sakramenti ya upatanisho timilifu, katika adhimisho la sakramenti ya wokovu wetu. Kadri tunavyoongezeka kiumri, tunakuja kugundua kwamba huwa hatutendi dhambi mpya. Kadri tunavyozeeka, tunagundua kwamba hatuanguki katika dhambi mpya, tunaanguka katika dhambi zile zile. Kadri umri unavyoongezeka, tunagundua kwamba shetani hatutegei mitego mipya, anatutegea mitego ile ile. Tukilichunguza hili, tukijichunguza sisi ndani, tunaweza tukakata tamaa, tunaweza tukajikatia tamaa kwa sababu hatuoni mabadiliko. Katika maisha ya kiroho, kukata tamaa ni kitu ambacho shetani anakipenda sana. Shetani anamfurahia yule ambaye anajikatia tamaa. Katika adhimisho la sakramenti ya wokovu wetu leo, tumwombe Mungu atujalie tusiweze kukata tamaa, tusiweze kujikatia tamaa, kwa sababu wimbo wa katikati wa leo unatuambia wale wanaomtegemea Bwana hawatahukumiwa. Hivyo tujipe moyo, tumngoje Bwana na tusimkatie Mungu tamaa na tusijikatie tamaa sisi wenyewe, tukifahamu kwamba sisi ni wadhaifu, tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimishwa sakramenti takatifu.